Naye mambo vipi? Mi naitwa Junior Talent underscore TZ kutoka SNS na Vipaji TV na hii ni nchi ya Marekani. Kama mfuatiliaji wa SNS, juzi tuliposti video nikiwa nikielezea jinsi gani unaweza ukaapply tick ya blue au blue tick kwenye akaunti yako ya Instagram ukiwa nchini Marekani. Tulisema kwamba verification badge ambayo ndio blue tick ilianza baadhi ya nchi kama Australia na nchi zingine huko, zilikuwa nchi mbili kwa ajili ya majaribio, ila this time imeletwa Marekani ambayo imeanza last week. Nimepata message nyingi sana, watu wanataka niwasaidie jinsi ya kuapply blue tick, watu hapo Tanzania. Mwingine anasema "Brother Junior Talent, nimeona video yako SNS lakini sijaelewa jinsi gani una apply, naomba nieleweshe." Mwingine anasema "Naitwa nani, nipo Texas, mbona mimi niko Marekani lakini sijapata access ya kuweza ku apply hiyo blue tick." Kuna dada moja anasema mimi naitwa nani, niko Zanzibar, nilikuwa naomba unisaidie kama naweza kukutumia akaunti yangu ya Insta ukalogin kisha uniapplyie blue tick. Okay. Mwingine anasema Junior Talent, naomba nisaidie ndugu yangu na kuamini kupitia SNS. Nadhani ni mwaminifu, hautoniangusha. Naomba nikutumia akaunti yangu ulogin uniombee blue tick, nipo Tanzania. Junior Talent na bla zangu yuko Marekani, mimi niko Tanzania. Sote tunataka blue tick lakini hatujui tuna apply vipi, naomba tusaidie. Nimepata message nyingi sana DM za Instagram zaidi ya 50. WhatsApp watu wametumia voice note, watu wanapiga simu, wanataka niwasaidie ndugu zangu. Naomba niwaeleweshe. Blue tick sio kwamba kila mmoja anaweza akapata hiyo blue tick. Hata ambao wako Marekani kuna watu ambao hawawezi kupata hiyo blue tick. Ni notification ambayo wenyewe Instagram anakutumia, wanakuambia kwamba apply or subscribe for Meta verified. Ukishatumiwa hiyo notification itakuja kama hivi, nitaionyesha hapa kwenye screen. Inakuja apply for Meta, apply or subscribe for Meta verified, au unaweza ukaambiwa mfano unaitwa labda Rajabu, Rajabu, it is your time for Meta verified. Wanakuambia pale sign up for Meta verified. Kuna baadhi ya watu wako Marekani wametumiwa notification hiyo kwamba sign up for Meta verified, na kuna baadhi ya watu wako Marekani lakini hawajatumiwa hiyo notification. Ili kujua jinsi gani kama umekuwa verified au unaweza ukaapply ukakubaliwa au hauwezi ukakubaliwa, mtafute mtu yote maarufu ambaye yupo ana blue tick Instagram. Search, mfano Diamond Platnumz, bonyeza click kwenye username yake juu pale. Ukisha click ile jina yake au bonyeza ile blue tick, ukishaibonyeza inakuletea inakwambia sign up for Meta verified au join in wait list Meta verified. Mtu yote ambaye yupo Tanzania saizi akifanya hiyo jaribio, akiingia kwenye mtu yote ambaye ana blue tick, akibonyeza ile blue tick ya yule mtu, watamwambia join kwenye wait list ya watu ambao watakuwa verified. Mtu ambaye yuko Marekani, kuna baadhi ya watu wakifika hapo anaambiwa sign up for Meta verified, na kuna mwingine anaambiwa join kwenye wait list. Nafahamu watu wengi ambao wako Marekani ambao wamejaribu hawajapewa hiyo access ya kuweza kuapply hiyo blue tick. Ukishabonyeza hapo blue tick ya mtu yote mashuhuri utaambiwa join up in Meta wait list ya verified. Kuna maelezo pale wanaeleza, tayasoma hapa, ni maelezo marefu kidogo, wanaelezea pale kwamba wanasema akaunti ya Insta iliyo na blue tick iliyothibitishwa karibu na jina lako sasa inamaanisha kuwa Instagram imethibitisha kuwa ni uwepo halisi wa mtu huyo au chapa hiyo. Hapo awali tiki ya blue iliyothibitishwa ilihitaji mtu kuwa mashuhuri. Bado unaweza kuona watumiaji walio na tiki ya blue iliyothibitishwa ikiwakilisha vigezo vyetu vya awali. Tiki iliyothibitishwa ni zana ya kusaidia watu kupata akaunti halisi za watu. Ikiwa akaunti iliyothibitishwa tumethibitisha kuwa inawakilisha mtumiaji halisi, yani yule ambaye anatumia akaunti ni mtumiaji halisi. Kwa sasa hatutumii blue tick, hiyo blue tick badge iliyothibitishwa kuidhinisha au kutambua watu mashuhuri tu. Baada ya kuthibitishwa watu mashuhuri, chapa hiyo sasa ina mahitaji fulani ya akaunti au stahiki huenda zisibadilike jina. Anasema Baada ya kuthibitisha au watu maarufu au watu mashuhuri au ukishapata hiyo blue tick, hautaweza tena kubadilisha jina lako la Instagram. Uthibitishaji unaweza kuhamasishwa kwenye akaunti tofauti, yani kwamba mtu anaweza akawa na blue tick. Akaunti za Instagram zilizoiga watu maarufu au watu wengine huenda kinyume na kanuni zetu za jumuiya ya Insta haziruhusiwi kwenye Instagram. Kwamba ukisha verify account yako kama Junior Talent, nikishaweka na ID yangu pale, ina maana mtu yote hawezi kutumia tena ile jina la Junior Talent. Kwa sababu gani? Jina langu limethibitishwa, kwa hiyo mtu atakuwa anaiga. Na wanachomaanisha hapa kumbuka, ingawa watu wengi wa umma, ni watu maarufu anamaanisha, wamethibitishwa akaunti zao za Instagram, sio watu wote maarufu au mashuhuri akaunti zao zimethibitishwa. Wanasema kwa mtu ambaye yuko verified hakutakuwa na mabadiliko ya moja kwa moja. Kama unataka kubadilisha jina lako ubadilishe, lazima utume maombi kwenye Insta wenyewe wa kuruhusu. Pia wanasema kwa mtu ambaye atahitaji sasa blue tick, haijalishi kwamba ni mashuhuri au sio mashuhuri, kama amekidhi vigezo anaweza akapata hiyo blue tick, akiapply anaweza akapata, lakini mpaka akidhi vigezo. Kwa hiyo hiyo project inaanzishwa duniani kote, lakini kuna baadhi ya nchi ndio ilianza, kama huko Australia na nchi gani sijui Switzerland sijui kuna nchi ilianza, sikumbuki ni nchi gani. So this time imekuja Marekani, imeanza Marekani last week, na kuna baadhi ya watu wengi nimeona Wakongomani kibao wako verified, wakasema do, sasa blue tick haina maana. Ah, hivyo ndio jinsi gani ya kuapply blue tick. Kwa hiyo jinsi ya kufahamu, ingia kwenye mtu yote, kwenye akaunti ya mtu yote ambaye mashuhuri, bonyeza ile blue tick, ile tick yake ya blue. Ukishaibonyeza ile tick yake ya blue itakusaidia kuona pale chini kama umekuwa verified, au ukiambiwa sign up for Meta verified au subscribe for Meta verified, ina maana kwamba ukiapply tu pale, ukiclick ile utaletewa pale ubadilishe profile yako, unataka picha ambayo sura yako inaonekana, lakini pia utaulizwa unatumia kitambulisho gani, kama ni passport ya kusafiria, ID, kama ni driving license, kama ni national ID, ina maana kitambulisho cha taifa. Ukijaza moja kati ya hizo vitambulisho utaweka majina yako pale, lakini pia utaulizwa utaje majina yako matatu. Kitu kibaya ambacho kinawa affect watu wengi ambao wana apply blue tick za kulipia za sasa, kwa sababu saizi hata wale ambao wali apply blue tick zamani kama wale wasanii wakubwa watalazimika kulipia. Lakini tofauti sasa, ukitaka ku apply this time, kuna sehemu utaulizwa username. Ukishaambia username, utaambiwa jina lako ambalo unaweka hapo itabidi lifanane na jina lako la kwenye ID. Kwa hiyo watu wengi wakisha apply pale wanaweka nickname, wakishaweka nickname au username ya Insta wanakataliwa, kwamba inakataa, inaambia kwamba ndani ya siku 3 unabidi ubadilishe jina. Usipobadilisha jina hautakuwa verified, usipokuwa verified hautaweza kuapply tena. Kwa watu kwa sababu ana mapepe, mtu anapenda ile blue tick, anajaza majina yake halisi, ana edit username kwamba sijui mimi sijui ni nani nani nani, majina yake yote matatu. Sasa yale majina matatu yana cost mara mbili. Kuna baadhi ya watu yale majina matatu yanatokea kwenye username juu kabisa hapa, unakuta mtu anaitwa sijui Ramazani sijui Nyagulile sijui nani, jina lote linatokezea pale kwenye Insta juu kabisa pale username. Na kuna baadhi ya watu ambao wameapply blue tick pale juu jina lao liko kama lilivyo, lakini pale kwa chini ukiangalia kwenye bio yao imeandikwa pale jina kamili, na lile jina huwezi kubadilisha tena. Hicho ndio kitu kinachowakosti watu wengi sana. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa watu wengi ambao wamekuwa verified this time, ukiingia kwenye Insta yao utakuta majina yao kamili yako pale. Yeah, hiyo ndo kitu cha kuepuka sana unavyo apply hiyo blue tick. Kama unapenda majina yako yawe private, make sure unakuwa makini. Unaweza ukawa jina lako lisio kwenye username pale juu, lakini likawa kwenye nini, kwenye pale kwenye bio yako ya Instagram, mtu akiingia anakuta majina yako yote matatu yako pale. Hivyo ndio jinsi ya kuapply blue tick nchini Marekani. Watu wengi wanataka ni login account zao ili niweze kuwasaidia ku sign up for Meta verified. Hata ukinitumia akaunti yako ni vile vile, kwa sababu wao wenyewe Insta wanaangalia akaunti ambazo ziko Marekani ndo wanatuma ile notification. Lakini pia sio kila akaunti ambayo iko Marekani imetimiza vigezo vya kuapply blue tick. Kuna baadhi ya akaunti ziko Marekani, wakibonyeza, wakiingia, wanavyoambiwa kama vile mtu ambaye yuko Tanzania kwamba join in wait list ya Meta verified. Kwa hiyo hamna haja kumtumia mtu akaunti yako sijui Marekani sijui wapi, utaibiwa akaunti yako bure. Just wait, Tanzania ikifika mtakuwa na uwezo wa kuapply. Hata pia ingekuwa akaunti yako ikiwa Marekani saa hizi mpaka ije mpaka Marekani wa access akaunti yako ambayo iko Marekani, sio leo, labda miezi 2 mitatu, kwa labda uko baadaye. Alafu pia kitu kingine Nisingeweza pia kuapply kwa sababu wanahitaji ID yako wewe, wanahitaji majina yako wewe, ID ya Marekani, kitambulisho cha Marekani, uwe na passport ya Tanzania. Hata passport inaruhusiwa pia, lakini sijafahamu kama ID ambayo wanahitaji pale. Wamesema pale wanahitaji national ID ambayo ni passport, au unaweza ukaweka kitambulisho cha taifa, au unaweza ukaweka nini, ukaweka driving license, unaweza ukaweka leseni yako. Lakini sasa hivi vitambulisho nitakiwa vivyo vya Marekani. Kwa hiyo upo Tanzania, hata kama ingekuwa ndio inawezekana kukuapplyia, haiwezekani kwa sababu hauna kitambulisho cha Marekani, na mimi kitambulisho changu nimesha apply kwa jina langu, inakuwa ni ngumu. Ya ndio hivyo ndugu zangu. Usisahau kusubscribe SNS na Vipaji TV ili mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapoachia kazi mpya. Next video nawaelezea jinsi gani Instagram inalipa nchini Marekani. Baki na mimi Junior Talent.
Vipaji TV, kutoka kitani mpaka jukwani.